Wananchi Yanga Sports Club hii leo wanakwenda kushuka dimbani kucheza dhidi ya Al Hilal. Ni miongoni mwa mechi ambazo kila mmoja anatamani kuzishuhudia wakati tu utakapofika, na hii inatokana na performance ya wananchi kwenye michuano ya kimataifa. Sasa kuna kazi kubwa sana hii leo ya Mohamed Abdulrahmani ambaye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji nyota kwelikweli kwenye kikosi cha Al Hilal, akiwa amesaidia klabu yake kupata ushindi kwenye michezo muhimu ya ligi pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Mshambuliaji huyu ni miongoni mwa washambuliaji ambao wameshuhudiwa wakifanya mazoezi na kikosi cha Al Hilal kwenye mazoezi ya mwisho aliyofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa kuelekea kwenye mchezo huu, kila mmoja anaamini Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zina mabeki wazuri, ukizingatia kwenye uwepo wa Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca na wengine wengi ambao wamekuwa wakicheza kwenye safu ya ulinzi ya timu ya wananchi. Lakini huyu mchezaji yeye ameonekana kutajwa na kuimbwa kwelikweli, huku vyombo vya habari mbalimbali, wachambuzi na wale wadau wa soka wakitahadharisha ama wakitahadharisha Yanga ya kwamba wana kazi ya kuifanya kwa mchezaji huyu. Abdul Rahman amecheza mechi 4 ambapo amefunga mabao matatu kwenye ligi kuu ya Mauritania ambayo Al Hilal inashiriki baada ya ligi kuu Sudani kusimama kutokana na machafuko ya kisiasa. Lakini ameendelea pia kufanya vizuri kwa sababu mshambuliaji huyu yeye ni miongoni mwa washambuliaji wanaongoza safu ya ushambuliaji ya timu ya Al Hilal. Na nikwambie tu kwamba kwa kipindi cha hivi karibuni tumeishuhudia Yanga ikiendelea kuruhusu mabao. Mchezo wa ligi kuu waliocheza dhidi ya Tabora United walifanikiwa kuruhusu mabao. Bado inaonyesha kwenye safu ya ulinzi ya Yanga kuna kazi kubwa ya kufanyika, licha uwepo wa golikipa mzuri, lakini pia licha uwepo wa mabeki ambao wanaweza kufanya kazi kubwa kwelikweli. Lakini Abdulrahmani ameaminika kuwa ataipa kazi ngumu safu ya ulinzi ya Yanga chini ya Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca ambao watakuwa wakimzuia asifunge. Lakini ukumbuke kuwa nyota huyu aliwahi kuifunga Yanga mabao mawili kwenye mchezo wa uwanja wa Benja, kwenye mchezo wa Mkapa, lingine akifunga kule Sudani wakati Yanga alipotolewa na Al Hilal kwenye mchezo wa kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hapa ndipo ulipokuja msemo wa Al-Qisas Haq, yani kisasi ni haki. Wananchi wameonekana kuhitaji kwenda kuendeleza kisasi chao mbele ya Florent Ibenge. Hii leo mambo yatakwenda kujulikana baada ya dakika 90, ni wananchi ama Ibenge ambaye anakwenda kufanya kazi. Lakini huyu ni mshambuliaji ambaye anapaswa kuwekewa macho kwelikweli.